Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli, vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulihitaji sana, na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prisons walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo waliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada ya hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu, na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important kupata alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Mmewezaje kuweka sawa saikolojia ya wachezaji kutoka kwenye kusare, kufungwa mpaka ushindi?
Ya, tuna wachezaji wenye ni professional. Mtu akiwa professional ni kama ambavyo wewe umeweza kuwahi airport hii asubuhi namna hii, kwa sababu ni kazi yako. Mwingine nikimwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi, sasa unajua da, sasa unajua Yanga sasa, lakini kwa ni kazi yako umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida. Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka na kurejea katika mazingira ya kawaida ili tuweze kushinda michezo inayofuata. Kama tungeendelea kusononeka pengine tungepoteza na mchezo wa jana, manake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao moja
Ya, ushindi wa bao moja ushindi dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu. Umeshafungwa na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West. Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshia watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka. Tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona. Ningebaki kwenye ndege. Yaani ningekuwa nagonga shanti Mbeya da, Mbeya da.
Wangekutoa.
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi, wapo, narudi tena Mbeya. Mpaka wakiniambia bana wameondoka, ndo nashuka. Hawezi kuruhusiwa, hawezi, kwa sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe, imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mtu wangu?
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Hiyo ni mashine hiyo. Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba, na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kinaenda sawa, tulistahili kupata ushindi katika mchezo huu, na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo Tugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu sababu ya mabadiliko makubwa. Kuna Fadlu Ngoma ameanza Chasambi, lakini pia Inspekta Mabadiliko, lakini pia Nyamanga. Nafasi ya
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia zaidi. Jana tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, ukiachilia mbali Inspector Karaboue, lakini katikati ya uwanja kulikuwa kuna watu wapya wote kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Augustine Okejepha. Na mmeona pasi za Fabrice Ngoma zile. Pasi za kikatili vibaya mno. Yaani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa. Yaani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu. Hujaenda Mbeya kwa huwezi kuelewa hii ramani. Huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma wewe. Anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi. Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana, lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza kama ana spin miguu. Ana jump jump namna hiyo, anachukua mali anaondoka. Kwa hiyo ni hatari kubwa. Lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jana amefanya hatari kubwa sana pale uwanja wa Sokoine, amefanya balaa kubwa sana, lakini kiwango bora kimeendelea kuonekana kwa Leonel Ateba. Yes, hakufunga jana, lakini tazama namna ambavyo alimkunja Vedastus Mihambi. Huyu nakutajia ni beki wa maana mno Tanzania hapa, mtu mgumu mbishi kweli kweli, Vedastus Mihambi, lakini alifinywa namna hiyo
Kubali.
akapitiliza. Sijui
Niliona ile ya
mliona ile sasa uweze amini kama wale waliofinywa vile ni magereza.
mwenzangu na mimi
Sasa mtu tu wa kawaida kawaida ukutane na Ateba.
na wanasema eti kama upepo umekata hivi kama magoli yamefunga tatu
Umekata vipi wakati ndo Ateba? Ateba ukiangalia timu yetu kuna kitu kidogo kinakosekana.
ili Ateba ingie.
Kikishapatikana hicho, timu yetu itakuwa na hatari sana na kuhakikishia. Na mwalimu Fadlu amekiona uzuri wake, anakifanyia kazi. Kwa mfano jana baada ya Ateba kuwafinya pale, sasa mtu mwingine anakuja anaupitia ule mpira anafunga.
Kwa hiyo kinakosekana kitu kidogo tu kwa Ateba, kwa timu
Kitu kidogo, sio kwa Ateba, kwa team connection, kitu kidogo tu kinakuwa, sababu kuna muda angalia, alikuwa inapigwa mali anainua anashusha chini, sasa pale anapatikana mwingine anakuja anaikomba ile mali, sijui umeelewa ya?
nayo
Ndio kitu ambacho mwalimu sasa anakifanyia kazi, na kikisha kubali hicho kitu
Ateba atafunga sana.
atafunga sana Ateba, atafunga sana.
Kwa hiyo wasiseme kwamba
Amna. Ateba ni katika wachezaji bora ambao tuko nao Tanzania. Ateba ni one of them. Ni swala la muda tu, na mwalimu anapoendelea kuitengeneza timu yake tutaanza kula mema ya Ateba. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lazima kila Mtanzania akaelewa hilo. Kwa kimsingi ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tunaiona timu yetu inazidi kuimarika. Nani alitegemea kama Debora Fernandes Mavambo angekaa nje kwenye mechi ngumu na muhimu kama hii? Lakini mwalimu akampa nafasi, akamweka nje, akawapa nafasi wengine, na amefanya kazi kubwa ya kujitosheleza. Kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo Tanzania, unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanana, kwa sababu tumecheza jana tarehe 22, leo 23 ndio mnarudi. Jioni watafanya mazoezi mepesi kidogo ya gym. Kesho 24 watafanya mazoezi mengine tena ya mwisho, 25 mechi. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo unahitaji wachezaji wengi waweze kuwepo kwenye kila mechi.
Kwa